Nimepata bahati ya kuja kutembelea miradi hii ya maji kwa kujifunza na kujua mambo yanavyofanyika. Tumeshatembelea Bumbwisudi na sasa hivi tumekuja kwenye mradi huu wa Kidutani. Najifunza hivi, nimeona maendeleo yalivyo, kwa inavyoonekana kwamba ndani ya muda mfupi tatizo la maji linaweza kawa ni historia kwa jinsi jitihada ya ZAWA inavyokwenda. Wanajitahidi sana kutengeneza mazingira ambayo yatawezesha Zanzibar ipate maji. Nadhani tuko katika barabara nzuri na njia nzuri ya kuelekea katika malengo yetu ya upatikanaji wa maji kwa wananchi wa Zanzibar. Tunachotarajia kwa miradi hii ni kwamba ndio suluhisho la upatikanaji wa maji, kwa sababu maji yapo, namna ya kuyatoa na kuyapeleka kwa wananchi ndio kinachofanyika sasa hivi. Kwa hiyo maji hatuna tatizo, yako mengi, lakini miundombinu hii inakusudiwa kuondoa tatizo hilo la maji ili wananchi waingie katika utaratibu wa kupata maji bila ya matatizo.
Ziara hii lengo lake zaidi ni kumuonesha mwenyekiti maeneo ambayo tunadhibiti ZURA, likiwemo hili eneo la maji, kwa sababu katika kudhibiti tunatakiwa pia tuangalie mpaka harama zote ambazo anaingia mdhibitiwa, na tumeanza kutizama kwenye vyanzo vya maji Bumbwisudi kuangalia vipi maji yanawafikia wananchi, na baadaye tumekuja kwenye mradi ambao utaongeza maeneo ya upatikanaji wa maji kwa wananchi. Kwa hivyo sisi zaidi kwenye udhibiti tunasisitiza pia wananchi waweze kulipia maji, kwa sababu kama unavyoangalia gharama anazoingia serikali ni kubwa na zinatakiwa ZAWA iweze kumudu. Kwa hivyo sisi ZURA tunadhibiti maji kwa ajili ya wananchi wapate huduma bora, na ukitizama miradi hii itasaidia sana kwenye kueneza maji, na tulivyoambiwa na ZAWA mradi huu utafikisha 75% ya wananchi kupata maji. Kwa hivyo tunatarajia kwamba huduma zitaimarika na ZURA itaweza kusimamia huduma hizi kwa kutizama gharama zote zilizojitokeza kwa ajili ya maji. Tunataka mashirikiano zaidi na ZAWA ili tuweze kufanikisha azma hii ya serikali ambayo ni muhimu, kwa sababu sasa hivi tuna wawekezaji na wananchi, kwa hivyo tunahitaji maji kwa muda wote.